Emmanuel Namaumbo, Mkurugenzi Mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Hanang'. Sasa nilikuwa katika Halmashauri ya Wilaya ya Rorya, kanda maalum, mkoa wa Mara. Kwa hiyo tutakuwa wote, niombe ushirikiano wenu ili tuweze kufanya kazi ya serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maelekezo uliyoyatoa, tutakuwa pamoja ili tuweze kuyasimamia na kuhakikisha kwamba Hanang' inaendelea kung'ara. Nami kwa nafasi hii niombe kipekee sasa mkaribishe mwenyekiti wetu wa halmashauri ili sasa aweze kutufungia kikao. Karibu sana.
Mheshimiwa sana mkuu wetu wa mkoa wa Manyara, Dada Queen, katibu tawala, mwenyekiti wa CCM wa wilaya yetu, timu yote ya RS mkoa, timu ya SEA kutoka mkoa wetu wa Manyara, katibu tawala wetu, katibu wa CCM, kamati ya ulinzi na usalama wote kwa ujumla kutoka mkoa na hapa, waheshimiwa sana madiwani wetu, wakuu wa idara, taasisi zote, wakaribishwa wote mlioko hapa, waandishi wa habari. Nilikuwa nimemsahau rafiki yangu mpendwa Matano, mwenyekiti wangu. Kwanza kabisa na mafunzo mazuri. Ukweli ni kwamba nimsifie dada yetu mkuu wetu wa mkoa wa Manyara Queen, bila kuita dada, lakini huyu ni mdogo wangu kwa kawaida yetu, mama mlezi. Ukweli ni kwamba umetufundisha, umetuonyesha mahusiano, umetuonyesha kazi, tunatakiwa kufanya nini. Lakini ulisema kwamba uwe karibu sana, ulimwambia Ras. Ras anafanana na wewe sasa, mkurugenzi. Alikuwa hivyo hivyo na yeye kali kidogo, kimya, alafu anatuweka sawa sawa. Kwa kweli niseme mmefanana na mtafanya kazi vizuri kwa weledi, na Mungu awatangulie kwa weledi. Mimi naongea naye kufungia na kuombea kwa Mungu. Ukae mkoa wa Manyara kwa amani na utulivu, usiwe na hofu. Sisi ni wasikivu, ni waelewa na tutatekeleza yale ambayo unatuagiza. Hatutaacha kutekeleza. Unajua mtoto nyumbani akiona kwamba mama ni mkali ananyoka, lakini akiona mama lezi anakuwa lezi na yeye. Kwa hiyo mama mkali sisi tunamhitaji kwa sababu ya maendeleo yetu. Yote haya ni kwa ajili ya maendeleo, na sisi tunasema tuko pamoja na wewe kufanya kazi kwa ushirikiano. Ninakufahamu vizuri sana, ninakujua vizuri kwa weledi wako. Kwa hiyo na mimi Hanang' na wenzangu tuko pamoja kushirikiana na wewe kwa 100%. Na waheshimiwa madiwani wenzangu niwaombe, mmemsikiliza vizuri mkuu wetu wa mkoa, nendeni mkasimamia miradi, sio mnawaachia walimu, kwa sababu tunajenga madarasa, tunajenga sijui zahanati, sijui vituo vya afya na nini. Huwa tuna tabia ya kuacha, tunawaachia tu watumishi. Naomba tukasimamie wenyewe ili mkuu wa mkoa akija tuwashinde hao wababati kwamba kumbe diwani ndio anayejua zaidi na anajibu maswali yale. Tukafanye kazi na sisi kwa moyo, kama tutafanya kazi, ukweli ni kwamba hata wenzetu kule watasimamia kazi vizuri, kwa sababu tunatumia force account, tukasimamie wote kwa pamoja. Naona wengine mnatikisa vichwa kwa sababu mnakuwa wavivu wa kwenda kufanya hiyo kazi. Mtafanya tu kwa huyu mama Queen. Wakuu wa idara, mmemsikiliza mkuu wa mkoa. Tunaomba mahusiano ya kazi. Msiposhirikiana hatutasogea hata kidogo. Tunaomba ushirikiano wa karibu sana kufanya kazi. Ukimwona mwenzako anatetereka, msaidie. Ukimwona mwenzako anafanya nini, msaidie, ili tuweze kwenda pamoja, ili kuondoa hoja hoja. Mimi sioni hata sababu za hoja kwa kweli. Ili kuondoa hizi hoja, ni nyie ndio msimamie, nyie ndio wataalamu, mmesoma. Sisi wengine ndio hivyo hatukusoma jamani. Sasa nyie mliosoma, basi simamieni vizuri kazi yenu.